Mwanangu amejaa wao yani.
Bana, aliyokuwa anacheza ni Azam dhidi ya Yanga, lakini mashabiki wa Simba nao baada ya jana kufuzu nusu fainali nao walikuwa sehemu ya hii burudani. Tuko poa mzee?
Bwana, tunashukuru Mwenyezi Mungu Yesu. Mungu anasaidia, tumekuja kuangalia angalia vipaji hapa ili kwa sababu unajua tuna mpango wa kusajili, dirisha kubwa linakuja. Kwa hiyo tumekuja kuangalia angalia vipaji hapa. Kuna baadhi ya wachezaji tumewaona, unajua Simba ni the big team kwa sasa hivi. Namba 4 kwa ubora barani Afrika, huwezi kumlinganisha na timu yoyote kati ya hizi ambazo zimecheza hapa Tanzania yes.
Okay.
Na wenyewe wana vingi vya kujifunza Simba. Kwa hiyo sisi kama wakubwa wa nchi tumekuja kuangalia angalia vipaji, tumeona tunaweza tukachukua huku kwenye kijani, tunaweza tukampata mmoja anaweza akakaa benchi, mwingine ambaye ana uwezo wa kuingia moja kwa moja, ambaye ndo kiungo playmaker wa Tanzania ambaye anaaminiwa. Na kocha wetu Fadlu jana amezungumza yes.
Pengine ni kama kwao matumaini ya ubingwa yanazidi kuwa makubwa kwa sababu mechi dhidi ya Tabora, mechi dhidi ya Azam ndio ambazo zilikuwa zinakadiliwa kuwa ni mechi ngumu zaidi, pengine zingewatikisa kwenye ubingwa. Leo wanashinda dhidi ya Azam. Kwenu mupo kwenye hali gani kama wana Simba?
Tulikuwa tuitegemea Azam kutusawazishia makosa ambayo sisi tumeshindwa kuyafanya msimu huu raundi ya kwanza. Sisi tunaamini kwamba kama wakikubali tu kuileta timu, basi Simba anaenda kukwea pale juu kakangu, bila shaka yoyote. Kwa sababu sasa hivi unazungumza kwamba Simba amepitwa pointi 1 na michezo miwili.
Akicheza viporo vya.
Akicheza mio viporo viwili maana yake tumepitwa pointi 1. Hiyo pointi 1, yani kosa tu akubali tu kucheza, na ni mawili. Akubali kucheza au aache tufute matokeo ya mechi ya kwanza. Yani ni mawili tu, kwa sababu hakuna msimu ambao timu inacheza mchezo mmoja. Msimu timu zinacheza mechi mbili. Kwa hiyo kama akikubali kuleta timu tunachukua pointi 3, basi tunakwea pale juu. Lakini akikataa basi tunafuta matokeo ya msimu ya raundi ya kwanza. Hiyo haina shida kabisa.
Kwa hiyo matumaini pekee ambayo wana Simba mko nayo kuelekea ubingwa wa ligi kuu ni mechi ya dabi ichezwe.
Hiyo ndio mechi. Yani mimi simtegemei Kagera, simtegemei sui Mashujaa aje anisawazishie makosa. Mimi nazungumza tena kwamba kama wakikubali kuleta timu tukacheza dabi, maana yake sisi tuna uwezo wa kuchukua pointi 3 ambazo tushaandaa. Yaani kwa kocha huyu wa Yanga akimfunga Fadlu itakuwa ni matusi makubwa sana kwa mpira wa Tanzania. Kwa sababu kamwacha vitu vingi sana. Huyu kocha ana vingi vya kujifunza kwa Fadlu. Yaani mimi naamini na hiyo iko wazi, haina haja ya kubishana. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Yaani kocha wa ligi kuu yoyote, na nitashangaa sana huyu kocha asipokuwa kocha bora wa msimu. Kwa sababu Fadlu anatakiwa apongezwe kwa hali kaikuta timu iko chini sana. Timu ni ya kuokota okota wachezaji, lakini kwa experience ya ule kocha, uzoefu wake ambako katoka kucheza kwenye kusimamia timu za Afrika Kaskazini, unaona sasa hivi Simba inacheza mpira ya Kiafrika Afrika, yani unaona kama Al Ahly fulani inavyocheza, yani ule utamaduni wa soka la kaskazini, yani kama umekuja Simba. Sisi hatuhitaji kuonyesha sana udambwe udambwe, lakini msimu ambao yeye kautengeneza, anatengeneza timu na ndo msimu huu ambao anatupa mafanikio. Wamepita makocha wengi ambao walikuwa ni bora, wamekutana na vikosi vingi ambavyo vilikuwa ni vizuri, lakini wameshindwa kutupeleka semi final. Kwa nini usimpongeze Fadlu kwa kazi kubwa aloifanya? Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba makocha wengi wa NBC Premier League wana vingi vya kujifunza kwa Fadlu. Hiyo yani haihitaji yani labda mshikane pingu, mtiane pingu, mpelekane mahakamani. Iko wazi. Sisi tumekuja kuangalia vipaji, tutachukua playmaker ile na haina mjadala. Ile ni ya kwetu.
Bwana, mimi nikushukuru sana na muendelee kusherehekea nusu fainali.
Bwana tunashukuru kaka.
Poa poa.